Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na VPL katika raundi ya 19 imeweza kuendelea leo kwa mchezo mmoja ambapo Yanga ya Dar es Salaam imeweza kukaribishwa na wenyeji wao Ndanda FC ya huko mkoani Mtwara katika dimba la Nangwanda Sijaona. Hadi mwisho wa mchezo Yanga imeibuka na ushindi magoli mawili. Alikuwa ni Pius Buswita ndiye aliyeweza kuweka goli la kwanza katika lango la Ndanda FC huko mkoani Mtwara katika uwanja wa Nangwanda Sijaona, na goli la pili ikifungwa naye Hassan Kessy Ramadhan. Lakini Papy Kabamba Tshishimbi alishindwa kutia mpira nyavuni baada ya Yanga kupata penalti. Katika kipindi cha pili wenyeji walirudi na kupata goli moja la kusawazisha. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Yanga Sports Club, Kalapina yeye ana comment anasema, timu kipindi cha pili inaishiwa pumzi, naliona hili karibu mechi 4 zilizopita, benchi la ufundi waliangalia hili pia, ajibu waongeze mazoezi binafsi. Big up sana kwa Hassan Kessy kwa kujituma uwanjani, wachezaji jitumeni. Kufuatia matokeo hayo ya raundi ya 19, msimamo wa VPL unakuwa kama ifuatavyo sasa. Simba anasimama nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 45 ikifuatiwa na Yanga ikiwa na pointi 40, Azam FC ikishika nafasi ya tatu ikiwa na pointi zake 35, Singida United nafasi ya 4 ikiwa na pointi 34, Tanzania Prisons inashika nafasi ya 5 ikiwa na pointi 29 ikifuatiwa na Mtibwa Sugar ikiwa na pointi zake 27 katika nafasi ya sita. Nafasi ya saba yupo Ruvu Shooting ya Masau Bwire ikiwa na pointi zake 23 na Lipuli FC ikiwa nafasi ya 8 katika msimamo ule wa ligi kuu ikiwa na pointi zake 20. Vile vile nafasi ya 9 inashikwa na Mbeya City ikiwa na pointi zake 20 na nafasi ya 10 ikishikwa na Stand United ya Shinyanga ikiwa na pointi zake 20 pia, tofauti ikiwa ni magoli ya kufunga na kufungwa. Na nafasi ya 11 yupo Mwadui FC ikiwa na pointi zake 19 ikifungana na Mbao FC katika nafasi ya 12, lakini pointi zikiwa ni sawa 19. Nafasi ya 13 yupo Ndanda FC ikiwa na pointi zake 18 na Kagera Sugar ikiwa na pointi 15 pamoja na Majimaji zote zikiwa na pointi 15, lakini nafasi ya 14 yupo Kagera na nafasi ya 15 ipo Maji, na nafasi ya 16 ipo Njombe Mji ikiwa na pointi 15 ikiwa imeshika nafasi ya mwisho kabisa ikiwa imezibeba timu zote. Lakini timu hii ya Njombe Mji inafungana pointi na Kagera Sugar pointi 15, Majimaji pointi 15 na Njombe Mji na yenyewe ikiwa na pointi 15. Tofauti hapa ikiwa ni katika yale magoli ya kufunga na kufungwa. Kagera Sugar na tofauti ya magoli 8 ya kufungwa na Majimaji na pointi ina tofauti ya magoli 11 ya kufungwa, hivyo kusababisha timu ya Njombe Mji kuwa ya mwisho. Basi kuendelea kupata habari za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe.